Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Majaliwa Mwenyezi Mungu, kama 2020, 2027 nitafika nikiwa hai, naenda kung'ang'ania kiti ya MCA kule nyumbani. Na before niingie kwa mada yangu leo ama kwa jambo lenye nimefanya nikaita hii press hapa siku ya leo, ninataka niombe Wakenya. Jambo la kwanza, wasimame na mimi kwa sababu nataka niende nyumbani kuelimisha vijana washike kura, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimeona mbele, na vijana wengi ndio wanatumika kwa mambo ya kuingiza viongozi kwa power, na wakishaingiza viongozi kwa power, viongozi wanawakimbia. Na vijana wengi pia kwa saa hii hawana kura. Kijana anafikiria ya kwamba akiwa na ID ako na kura. La, ukiwa na ID enda kwa IEBC ushike kura, sababu hata pia mimi nataka kwenda nyumbani. The same time naelimisha watu kubadilisha kura ama kushika kura, and the same time mimi naenda kushika kura, kwa sababu kura yangu ni hapa Nairobi, na naenda kubadilisha kwa sababu ninasimama nyumbani. Watu wengi wamenishauri nisimame hapa Nairobi, lakini mimi sitaki kusimama hapa Nairobi. Nasimama nyumbani kwa sababu mimi najua ulegevu ambayo iko nyumbani. So mimi kama Nuru Okanga, mimi najua niko na mafollowers wangu, niko na mashabiki wangu, wale ambao huwa wananisupport kwa function yoyote, huwa wananisupport kwa 0729362499. Watu wengi wanasema mimi ni ombaomba. Nataka niambie watu ya kwamba siasa huwezi fanya na pesa yako kwa mfuko. Hata ukiona hawa viongozi wakizunguka, wakina Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, hawajategemea pesa yao kwa mfuko. Kuna mahali wanasapotiwa. So mimi kama kijana mdogo ambaye sina kazi, niko hapa Nairobi na nimejitolea kusimama na Wakenya. Niko na budget ya only 40,000. Mimi huwa nikipanga kitu napanganga na budget. Na mimi najua hiyo budget ya 40,000, majenzi, nimeona mmesimama na watu sana. Na mimi niko nyuma yenu. Majenzi, mimi najua nyinyi ndio mnakuja kuamua uongozi wa hii nchi itaenda wapi. Naomba mnisupport, niende nyumbani, nielimishe vijana, wamama, wazee, ili wapate kushika kura. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunapiga kelele one term, one term, one term, na huna ile silaha itapeleka Ruto nyumbani. Ni kama umeenda kwa shule na huna kalamu na huna kitabu, hakuna mahali utaandikia. Ama umeenda kwa shamba na huna jembe, hautalima. Kitu yenye itapeleka Ruto nyumbani ni kura yako. Vijana, mimi naomba ukuwe Nairobi, ukuwe Western, ukuwe Turkana, ukuwe Mandera, ukuwe Ukambani, ukuwe mahali popote, all county 47 in this Republic of Kenya. Kila mtu aende ashike kura, na itakapofika 2027, sisi youth, na mimi nashukuru youth kwa sababu saa hii hakuna mambo ya ukabila. Ukiona yule mtu anapiga mambo ya ukabila, ni hao watu wa Nyanza wachache sana tena. Ni watu wachache kutoka hapa Nyanza ambao wanaongea mambo ya Mkikuyu, wanaongea mambo ya Mjaluo, wanaongea mambo ya Mluhya, wanaongea mambo ya Mkamba. Saa hii ile njaa iko, ni njaa iko kwa kabila zote. Kazi hakuna. Kazi hakuna kwa kabila zote. Madaktari wamegoma. Haujasikia ya kwamba Nyanza hawajagoma kwa sababu Nyanza wako kwa serikali. Nyanza the same same madaktari wamegoma. Mount Kenya madaktari wamegoma. Kenyatta watoto wanakufa. Jana niliona news mpaka nikahurumisha. Watoto wa mama wako wajawazito wanakufa na watoto. Mimi nataka niombe hii government ya Ruto. Si madaktari wamegoma, si malecturer wamegoma. Hii nchi tunaenda wapi? Na umesikia tena comrade wamesema ya kwamba kama serikali haitasikiza matakwa ya wale waajiri ama wale malecturer, pia comrade wanaingia kwa barabara. Na mimi nataka nishauri comrade, kwa sababu mimi najua hii ni biashara inapigwa na wale wakubwa, wale ambao wamewekwa mbele, wale malecturer. Kuna baadhi ya malecturer wale wadozi wako pale juu, wanatengenezanga mgomo, wanaitwa kwa meza, wanapewa pesa, wanamaliza mgomo. Mimi nataka niseme venye mlidemand Ya kwamba hiyo pesa ilipwe ndio muingie kwa class. It is the must Ruto aajibike. Saa hii hakuna kubembeleza punda. Ruto lazima aajibike kwa sababu sera zake ndio zinamuuza, sera zake ndio zimemlock down. Hii pesa yenye Ruto anasanya sanya hasa ile sijui anaweka mambo ya empowerment, hiyo pesa haisaidii mtu yoyote. Huwezi chukua watu 10 waweke pamoja wapee pikipiki moja, watu 10 mashini ya welding moja. Hiyo pesa Ruto angesanya apeleke kwa mahospitali. Hiyo pesa Ruto asanye apeleke kwa university. Wazazi wamelipa school fees, wazazi wamelipa rent. Ulisikia jana comrade wakisema ya kwamba right now pesa ambayo wamelipa ya mwaka mmoja hawajui tena kama wataambiwa walipe school fees. Zile nyumba wanakaa rent inaenda. Mimi nataka niombe comrade, vijana, mambo ya ukabila tuachane nayo. Tupige siasa ambayo iko neutral. Tupige siasa tukijua ya kwamba kama madaktari wamegoma Mount Kenya, wamegoma Western. Madaktari wamegoma Western, wamegoma Nyanza. Mimi nilikuwa na expect Nyanza ndio madaktari hawafai kugoma, kwa sababu watu wanajipiga kifua kila mara. Tuko ndani ya serikali, pesa inalala Nyanza, sijui treasurer anatoka Nyanza, sijui nini inalala Nyanza, sijui nini inalala Nyanza. Mbona nyinyi madaktari Nyanza wamegoma? Juzi tumeona magunsu wakipiga daktari, na hiyo ni tabia mbaya sana kwa watu wa Nyanza. Madaktari, kama kuna mtu inafaa alipwe pesa mingi, mimi wanasema kila wakati ni department tatu: department ya daktari, department ya mwalimu na department ya polisi. Hao watu inafaa kuwe na mshahara, lakini ni jambo la aibu, daktari amesoma, school fees ya daktari ni pesa mingi sana. Wachana na school fees, ndio uhitimu kuwe na grade ya kupata uende udaktari, lazima ukuwe na grade mzuri. Na unakuta mtu kama Aden Duale mwenye hata hajui kwa kuchora, kushika shindano, amewekwa kwa health. Hii inji imeharibika. Na mimi nataka nishauri wale viongozi ambao wako hapo mbele. Kuna watu wengi wamesomea mambo ya udaktari. Duale amesomea kudunga mangamia shindano. Wakenya wamegeuka, wamekuwa mangamia. Hata ukiweka kwa mtu kwa docket, lazima uangalie huyu mtu amehitimu kufanya hiyo kazi, amehitimu. Ndio maana wameleta masomo, uende usomee mambo ya mifugo na usomee mambo ya wanadamu. Duale amesomea kudunga mangamia mashindano huko kwao. Kuna watu wamesoma, kuna watu wamesoma wale ambao wamehitimu hiyo kazi, lakini wanaacha wale watu wamesomea ile. Kenya imeharibika kwa sababu wanachukua yule mtu ambaye amesomea kazi ya mifugo wanamweka kwa doketi ya wananchi. Wanachukua mtu amesomea doketi ya wananchi wanamweka kwa doketi ya mifugo. Sasa ikifika huko watu wanafurugana. Lazima tuelezane ukweli, na ukweli itabaki kuwa ukweli ya kwamba hii nchi 2027 lazima tuirudishe kwa mikono sawa. Tutashikwa, tutafanyiwa kila kitu, tutadhulumiwa. Sisi sasa ndio tutaingia kwa historia kama Raila Odinga. Wakati Raila Odinga aliona nchi inazama wakati wa Moi, alitoka nje na kupiga kelele. Kuna wale watu walikuwa ile mrengo wa Moi na kuna wale walikuwa mrengo ya Raila Odinga. Alipiga kelele hadi nchi ikanyoroka. Na saa hii kubishana na Ruto ni kama kubishana na Moi. Hata afadhali Moi. Moi alikuwa anaua wazee. Moi alikuwa anaua wazee. Leo hii serikali ya Ruto inaua comrade, wale wasomi. Nchi itapata aje uongozi bora kama mnaua wasomi na mtaki kuongeleshwa? Mkiongeleshwa pingu, mkiongeleshwa risasi, mkiongelesha wanlege, mkiongelesha shoot to kill. Sisi hatutaogopa kuongea. Voice ya comrade ni voice ya Mungu, na Mungu akiongea, comrade wameongea. Nataka niambie administrator ya Ruto, kwa sababu nyinyi mnajipiga kifua na mnafanya venye mnataka. In 2027 mtatuambia kama mtarudi kwa power, hizo kura mmetoa wapi na nani amewapigia na mmehesabia wapi na nani amewatangaza kama president wa hii nchi. Sisi 2027 majenzi comrade, ile shida tunakula saa hii, hao watu saa hii wanaiba pesa wanaweka, kwa sababu wanajua after all watakuja na mapesa kwa magunia, makomrade wa kule wawarudishe kwa power. Pesa ikikuja kueni kama Gachagua.
Kupiga makofi 500, kucheka 1000, kusmile 2000. Muwafurahishe, mkishawafurahisha ikishafika siku ya kura, kama Stephen Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa kwa ballot, pigia Kalonzo. Kama Matiang'i ndio tutakuwa tumeamua, pigia Matiang'i. Hatutaki kuangalia ati wewe ni kutoka kwa jamii gani. Watu wengine kutoka hapa Nyanza wachache sana wanasema oh, Kalonzo ni muoga, Kalonzo si... Mimi nauliza nyinyi, surely mkuwe na heshima, mkuwe na heshima. Kalonzo amesimama na Raila for 15 years akiconfuse Wakamba akipigia Raila Odinga. Hiyo wakati Kalonzo hakukuwa muoga. Saa hii Kalonzo hako kwa nje ya serikali amekataa hii government, mnaanza kusema oh, Kalonzo hawezi ongoza nchi, Kalonzo ni muoga, sijui Kalonzo ni watermelon. My friend, kila mtu ako na stand yake. It is high time saa hii kama baba ataleta mtu kuendorse mtu kusimama president, akuwe Stephen Kalonzo Musyoka. Wengine wanasema hapa chini ati oh, Wakisii ni watu wawili, Wakisii ni watu watatu, ati Matiang'i hawezi ongoza nchi. Sisi hatutaki kujua population ya mtu, tunataka yule kiongozi anaingia kwa power na anafanyia Wakenya kazi. Hatutaki kujua ati Wakisii ni watu wangapi, Wakikuyu ni watu wangapi, Waluhya ni watu wangapi. Hiyo sisi hatutaki kujua. Tunataka yule mtu akiingia kwa ofisi within 100 days ama one year, makampuni zimerudishwa, watu wameajiriwa kazi, comrade wako kwa shule na kila kitu ina run, Linda Mama imerudi. Hatuwezi kuwa na serikali yenye haiwezi jali wa mama hata wale wako na ujauzito. Mwanaume umeng'ang'ana, umepeana mimba, imefika siku ya kuzaa, mtoto amekufa, ati tuko na serikali hii? Ni serikali aina gani imeoza kila mahali, inatoka damu kila mahali? Ndio mimi naokanga nasemanga ukweli itabaki kuwa ukweli. So mimi nataka niombe wa Kenya na viongozi wa upinzani, hii tabia mumeanza kuzozana mkienda kwa makanisa, mkienda kwa matanga, hiyo ujinga hatutaki. Kuweni unity na mcooperate. Hii mambo Matiang'i anaongea hivi, Gachagua anaongea hivi, Kalonzo anaongea hivi, nyinyi wote mko nyumba moja, na mkianza kupigana mnapea adui chance. Mimi na advise kama kijana mwenye ana masomo, kama kijana mdogo, kama tutaamua ni Kalonzo, wacheni tutembee na Kalonzo. Tukiamua na Matiang'i, wacha tutembee na Matiang'i. Inji iko mahali pabaya. Mwenye hayuko Kenya ndiye anaweza sema inji iko sawa. Mwenye akai hapa Kenya. Saa hii ukienda Kenyatta, watu wamekufa. Wamama wamekufa wakizaa. Na sio Kenyatta peke yake. Na kuna mchezo ambaye inapigwa saa hii. Ukienda Mama Lucy wanakutuma Kenyatta. Ukifika Kenyatta unarudishwa Mama Lucy. Wamama wanazalia kwa njia. Hii ni tabia gani hii serikali iko nayo? Hii ni tabia gani? Alafu unakuta mtu mwenye ako na akili anasema two term, two term, two term. Two term ya matako ya mama yako. Tumesema Ruto lazima aende nyumbani. Na tubembelezi mtu. Hii hakuna kubembeleza. The more unaendelea kufuruga amani ya nchi, the more unaendelea kufuruga madaktari, unafuruga my lecturer, unafuruga comrade. Hiyo hiyo ndio unadunga kwa kidonda. Lazima Ruto aende nyumbani. Mimi hata leo hii nikishikwa niwekwe ndani, hata kule kwa jela nitapiga against Ruto must go home. Kwani kuna mtu anabebea mwingine makende kwa longi? Kila mtu anatembea na mayai yake. Na tukifika hapo kila mtu ni mwanaume na kila mtu anazalisha. Hakuna mtu akuja kuniambia ati wewe Okanga, ati sijui uenda hivi uende hivi. Mimi siwezi pangwa. Nataka niongelee hili jambo. Nimeona watu wakinisumbua sana. Tafadhali, mimi sio daktari wa Raila, hiyo ndio.